Mimi ni mwenyekiti wa vijana wa mkoa huu, inabidi nisimamie maadili ya viongozi, nasimamie msimamo wa jumuiya yangu kwenye mkoa. Sasa inabidi saizi hapa kahotuba kangu kawe kagumu, kasiwe kama makofi, ili nitoe direction ya jumuiya yangu kwenye mkoa wa Geita. Ndugu makamu mwenyekiti, haya yanayofanyika sio maelekezo ya Naomi, sio maelekezo yangu Manjale kama mwenyekiti wa mkoa, ni maelekezo yenu ninyi taifa, kufanya makambi ya vijana, kufanya mafunzo mbalimbali, hasa tunapoelekea kipindi cha uchaguzi. Nikikumbuka mwaka jana, mwaka 2023, wenye viti wa mikoa, makatibu wa mikoa na wajumbe wa baraza kuu tulienda kambi Ihemi. Tulienda tulikaa kambi Ihemi la siku 7, tukaongezewa siku 2. Tumekaa pale Ihemi na uwenyekiti wangu wa vijana wa mkoa, naamka saa 10. Tunakimbizwa mchaka mchaka, kichula kichula, kugalagala, lakini yote ni mafunzo ambayo tulikuwa tunayapata. Kwa nini nasema haya mwenyekiti, makamu mwenyekiti? Kwa sababu kuna dharau inaendelea. Tumetoa maelekezo kata zote zije kambini, lakini kwa masikitiko makubwa ni kata 13 tu zilizoripoti kambini. Kata zilizoripoti kambini wasimame wale viongozi wa kata, mwenyekiti, katibu na hamasa wasimame. Hawa ndio walioitikia wito wa kuripoti kambini na wamekuja. Sasa ndugu makamu mwenyekiti, wewe upo na mimi ndio nikiwa mwenye dhamana ya vijana wa mkoa huu, natoa maelekezo kufikia kesho saa 10 viongozi wote wa kata wao wameripoti kambini hapa, la sivyo tunafuta viongozi wote, kwa sababu hawa viongozi wanatusumbua mwenyekiti. Kila siku kwenye magurupu wanawasema vibaya viongozi, wanatukana viongozi, hawasemi mema ya Samia anayofanya. Kila siku ni majungu. Tukaona sehemu sahihi ya kupata msasa na kujua elimu ni kwenye makambi. Hawajaja, maana yake wanatupuuza. Sasa ndugu makamu mwenyekiti, kaeni tu viongozi. Mimi nimesema hotuba yangu itakuwa ngumu kidogo kwa kutoa msisitizo na maelekezo haya. Ninaomba kufikia kesho saa 10 na pamoja naye katibu wa vijana wa wilaya ya Geita alipoti kambini. Kama unafanya kazi tutakupenda, kama unafanya kazi tutakuheshimu. Msuya huyu ni katibu wa CCM wa wilaya, alikuwa na uwezo wa kuja na msafara akaja akakaa hapa, lakini analala kambini, anakula chakula cha kambini, anaimba nyimbo, anaishi na sisi. Kwa ndugu zangu, tunahitaji umoja wa vijana wenye nidhamu. Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, tunaelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Tusipokuwa na vijana wanaojituma, vijana watiifu, tutapata shida wakati wa uchaguzi. Na kama hawako tayari, watupishe vijana wengi ambao wako tayari kutumikia jumuiya hii, wapo wa kutosha. CCM oye! Mimi nasema haya namaanisha, Shamakala, wewe ndio mkurugenzi wa uchaguzi, mimi nitaanza na wewe. Hawa vijana kesho na wewe kesho uje ujiridhishe wote wameripoti kambini, na mimi nipate taarifa, na tutalipeleka kamati ya utekelezaji. Tunataka tuone kina nani ambao watakiuka.